Oho, kumekucha.
Dada Denya Togo alishaingia nzi hapa.
Baby, imekuwaje?
Nina ombi moja, Zebuu.
Ombi gani, Malkia?
Suraji na mke wake wameomba waje wahudhurie walau kwenye hiyo ndoa yenu, na wamenihakikishia kuwa hawataleta fujo, kwa hivyo wanaomba ruksa yako.
Sawa Malkia, nimeelewa. Baby, usiwe na wasiwasi.
Yes. Okay.
Mainda, hapa mambo yashakuwa sivyo. Naomba uondoke kabisa eneo hili. Kudadadeki likoma. Mimi naenda kukinukisha.
Wow. Baadhi yenu mnaweza mkahisi labda tumekuja hapa kwa ubaya. La hasha, hatukuja hapa kwa ubaya. Na tumekuja hapa kwa wema kabisa kuhudhuria harusi yenu, huku mioyo yetu ikiwa safi kabisa. Kwa sababu mimi na Sheila tulifunga ndoa pia, na kwa sasa ni mke na mume.
Kwa niaba ya mume wangu Suraj, napenda kukazia na kuwathibitishia kuwa kwa sasa hatuna ubaya na nyie na mioyo yetu ni meupe kabisa. KP, hongera kwa kufunga ndoa. Na baba yangu Mzee Likoma, utanisamee kwa sababu hili limetokea ghafla sana, na kwa sasa hatutaweza kuja kuishi tena duniani, labda kwa oda maalum. Nikupongeze sana KP na Zebuu kwa kutimiza lengo lenu la muda mrefu. Asanteni.
Mzee Likoma, naona kama ngekewa.
Ngekewa.
Naona kama ngekewa.
Ngekewa.
Maajabu.
Maajabu.
Hayo maajabu. Maajabu.
Nasema
hayo maajabu.
Maajabu. Hii ni maajabu.
Maajabu. Maajabu.
Hii ni maajabu.
Allah.
Maajabu.
Hii ni maajabu.
Maajabu. Hii ni maajabu.
Kwa mamlaka niliyokuwa nayo, natangazia rasmi kuwa KP na Zebuu mmekuwa mke na mume.
Uchawa wenye faida, uchawa wenye faida, uchawa, uchawa, uchawa. Uchawa wenye faida, uchawa.
Jamani, bosi KP. Jamani, tunashukuru kwanza kwa mwaliko, pili tunashukuru kwa ubweche. Kwanza kiharusi fulani hivi amazing, tuko wachache, sijawahi kuhudhuria mimi sherehe kama hii. Nawatakia kila la heri, muende kwa amani, muende honeymoon. Waswahili tunaita fungate. Huko katika fungate hilo, jamani, tunaomba ndoa hii ikawe na majibu mapema. Yaani baada ya kutoka honeymoon tu hapo bibie ni kuone ukila vimbilimbi, ukila vindimdimu, ukila embe changa, nakwambia ai, yaani majibu yapatikane mapema ili dibozi manuva nije kushika katoto niitwe grandpa, grandpa, babu.
Nataka tusikie. Familia bila watoto, hata shule huwezi ukajenga bila watoto Itakuwa ni jengo.
kabisa. Mwende mkazingatie hayo.
Baby. Honey. Ah. Kaenda wapi? Babe. Baby. Mwenzio nimekuita we, hata uitiki, kumbe uko huko.
Ah, I'm sorry baby, nilikuwa busy na kupika alafu hata hivyo niliweka earphone masikioni ndio maana sikukusikia mpenzi.
Ndio kusema kwa vyakula vyangu umevichoka sio?
Hapana baby, nimemisi vyakula vya kupika, navyo vina ladha yake unajua.
Baby. Sasa si uache nikupikie.
Na hapana baby, nakumbuka uliwahi kuniambia kwamba hauwezi kupika vyakula vyetu vya duniani.
Leo nitajitahidi bana baba. Si unajua sipendi kukuona ukiteseka.
Wala baby, mimi siteseki, ila kwa kuwa umependa mke wangu, jiko hilo hapo, mimi sina yana.
Okay, anaenda kapumzike.
Okay baby, tule kitu cha wali basi.
Karibu kipenzi.
Thank you.
Vipi baby, chakula kibaya?
Toa, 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 toa.
Baby, chakula kibaya?
Sana. Kwa hiyo leo tunalala njaa au sio?
Hapana mme wangu bana, itabidi ule chakula kile kile kama siku zote. Mkeo ndo sijui kupika sasa utafanyaje?
Utafanyaje sasa?
Lakini usijali mme wangu, nitajifunza, sawa eh?
Ya, jifunze mke wangu, unajua mimi sipendi kula vyakula hivi ambavyo unavileta, sijui vimeandaliwa na nani huko, ila ukijifunza kupika itakuwa vizuri kwa sababu napenda kula chakula ambacho umekiandaa wewe mke wangu.
Sawa mme wangu, lakini kwa leo tuendelee na utaratibu wetu ule ule wa kawaida. Okay, niambie. Unataka kula nini leo?
Wali maharage kama vile vile.
Unapenda wali maharage wewe?
Eh, napenda.
Okay.
Okay.
Wow.
Okay.
Karibu kula. Karibu. Wow, Dibozi, Mainda, karibuni.
Asante sana.
Piteni ndani.
Karibuni.
Asante sana. Nawaona wapenda nao, full kuenjoy yani.
Ya, tunamshukuru Mungu.
Dibozi, huyo ni mtoto wa nani?
Naam. Huyu ni mtoto wangu. Kipindi kile ambacho nimepotezana na Mainda, kumbe nilimwacha na ujauzito bwana. Kurudi nakuta mavuno tayari. Hebu nyosha miguu.
Inapendeza.
Bwana, ni furaha iliyoje bosi wangu. Unajua bwana, hata kama hauna pesa ndani, ila ukiwa na mtoto, inaleta faraja kubwa sana. Au vipi bibie?
Ah, kweli kabisa, kweli.
Bwana, changamkeni. Ni miezi miwili sasa imepita. Unajua hii nyumba ni kubwa, lakini mkipata katoto wenyewe mtaiona ndogo.
Kweli Dibozi, tutachangamka.
Aka katoto nako kameenda wapi? Maya!
Kwa korido huko bwana kanazunguka zunguka. Si unajua watoto nao huaga hawana ugeni.
Kweli tupate baraka kidogo. Come on, tototo. Tototo.
Baba, changamka. Miezi miwili ishapita. Ilitakiwa sasa hivi awe anatematema vimate, anakula ukwaju wa sokoni, anakula vindimdimu, embe changa. Changamka baba.
Imeisha hiyo.
Haya, jamani, sisi twaenda maana tuliwamisi kweli, tukaona tupite mara moja tuweze kuwasabahi.
Sawa, mimi acha niwasindikize.
Ah, ina shida. Zebuu binti yangu, ubaki salama eh? Kila la heri, Mungu akutangulie katika kila jambo lako.
Karibu sana.
Haya. Twende bibi.
Malkia, tafadhali naomba uniruhusu nipate japo mtoto mmoja tu.
Zebuu, usisubutu. Narudia tena, usisubutu kupata mtoto na huyu mwanadamu.
Malkia, tafadhali.
Swala la wewe kupata mtoto na KP lilishafungwa baada ya kufunga naye ndoa. Hivyo usijaribu hata mara moja kupata mtoto na KP.
Mke wangu,
Mume wangu.
nahitaji mtoto.
Mimi pia baby.
Nini tatizo?
Najisikia vibaya mpenzi wangu. Najisikia kichefuchefu. Natamani kula ndimu, viembembe vibichi.
Unamaanisha Baby. What's wrong, baby? Baby. Baby.
Tumbo.
Shida nini? Baby. What's wrong? Twende hospitali au? Eh? Twende hospitali baby? Eh?
Baby wewe subiri.